Agizo hilo limetolewa na afisa mfawidhi wa mamlaka ya kudhibiti usafiri wa ardhini LATRA mkoa wa Kagera Shedrack Mahale, ikiwa imethibitika kuwepo kwa mgonjwa mmoja wa korona mkoani Kagera, huku raia mwingine wa China aliyeingia mkoani hapa akitokea nchini Uganda kupitia mpaka wa Mtukula akiwa amewekwa karantini kutokana na kuwa na baadhi ya dalili za virusi vya korona. Mahale amesema kuwa hakuna basi lolote litakaloruhusiwa kuondoka katika kituo kikuu cha mabasi bila abiria wake kunawa mikono au kupimwa joto la mwili, na kuwa abiria watakaochelewa kufika watasababisha basi lao kuchelewa kuondoka, huku afisa afya wa mkoa wa Kagera Nelson Lumbeli akidai wanaendelea kusimamia afua walizojiwekea ili kuhakikisha ugonjwa huo hauenei zaidi.
Kila msafirishaji ana maji anamnawisha, lakini pia ana sanitizer. Hata abiria na wenyewe wana mapokeo mazuri, wanatoa ushirikiano mkubwa sana kwenye kupima joto la mwili wao.
Tutafanya zoezi pia la kupulizia dawa au kufanya upukuaji kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba magari yetu yanaposafirisha abiria, basi magari yetu yawe ni safi na salama.
Mmoja wa madereva wa mabasi hayo Joseph Mushi amesema kuwa wanajitahidi kufuata maelekezo ya wataalamu ikiwamo kuhakikisha kila abiria ananawa mikono kabla ya kupanda basi, huku afisa afya wa manispaa ya Bukoba Benedicto Gesusu akitumia fursa hiyo kutoa elimu juu ya umuhimu wa kunawa mikono kwa sabuni au vitakasa mikono.
Hapo mlangoni tu penyewe hapo ukiwa unaingia kuna kifaa kwa ajili ya kunawa ambacho kina tiba, yale maji yana tiba.
Mgonjwa wa vimelea vya korona anaweza akapiga chafya au akakohoa, pengine anaweza akawa na mafua akashika kwenye siti hiyo uliyokaa, na wewe ukaenda kapo, kwa bahati mbaya au nzuri, unaweza ukapata maambukizi kupitia hata kwenye siti uliyokaa.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.